Kardinali John Njue alikuwa katika kanisa la Holy Family Basilica akihudhuria maadhimisho ya siku ya makasisi. Kwenye maadhimisho hayo, Kardinali Njue alielezea kuwa kipengele cha uavyaji mimba na kile kinachohusu mahakama za kadhi ni mojawapo ya sababu anayoipinga katiba mpya na kudai kuwa vipengele hivi havitaleta usawa na haki, huku akitilia shaka marekebisho kufanywa baada ya kura ya maoni.
And let nobody tell us that, well, as you can pass it and then it can be looked at tomorrow. Then we go and look at the clauses with regard to the change. And then you will see that it is not literally easy to carry out the changes.
Njue pia hakukosa kuwakosoa viongozi kutoka mataifa ya nje, akisema kuwa katiba hii ni ya Wakenya.
We must take the responsibility of determining our own destiny as a country. And so let the other powers, let them keep off.
Huku haya yakijiri, kwengineko ni kuwa kundi moja la wabunge wakiongozwa na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau wanatayarisha kupeleka mswada bungeni wa kutoa nafasi kwa mazungumzo na viongozi wa makanisa kuhusiana na kielelezo cha katiba. Na mjini Mombasa, Askofu Wilfred Lai ametoa maoni ya kuwa tarehe ya kura ya maoni iahirishwe hadi baadaye ili kuipa nchi wakati wa mdahalo na umoja.
Where it really doesn't matter the things that are happening around you, you are secure. It doesn't matter.
Jamii ya Kiislamu nayo imeuliza viongozi wa kidini kutotumia kisingizio cha uwepo wa mahakama za kadhi kupinga katiba, lakini kutoa sababu zao.